Bwana, asanteni sana ndugu waandishi wa habari. Huyo anaitwa Christian Bella Obama, CBO, King of the Best Melodies kama kawaida. Jumamosi hii tarehe 24 tuna jambo letu hapa Warehouse ambao tutafanya show moja la kiheshima. Mimi na mama Khadija Kopa upande wa burudani. So tunawakaribisha watu ambao wanapenda good music, wale ambao wamemiss live music waje mapema, ndio itakuwa hivi. Donc ukiwa na mtu unayempenda sogea naye, watu wote, kina baba, kina mama, kina dada, kina kaka, tunakutana Warehouse Jumamosi tarehe 24 mapema tu burudani inaanza. So nawakaribisha watu wote wafike mapema. Oh yeah.
Sawa. Tunafahamu kuna aina tofauti tofauti ya burudani ambayo itatolewa. Kwa Mama Khadija Kopa tunafahamu, kwa Bella tunafahamu mkali wa band upande wa live, na tunafahamu uko unafanya kazi na Malaika Band. Mbona tusikii miongoni mwa watakaotoa burudani?
Okay, ya mimi ukisikia Christian Bella na perform ujue kama na perform live na band. So band yangu ni Malaika. So sehemu yote ambayo nikienda kuperform ina maana kwamba niko na Malaika Music Band. Ndio maana sometimes naweza nisiseme Malaika, lakini naenda kuperform nikiwa na Malaika Band sehemu yote ile. Kwa kiufupi ni kwamba okay, Christian Bella na Malaika Music Band tuta perform live. Yeah. So watu waje kwa wengi sana to enjoy good music ambao vijana ambao watafurahia. Tuna playlist za vijana, watu ambao watu wazima, aina mbalimbali za music ambao tutapiga. So watu wanajua, watu of course wanajua. So tunawakaribisha tu wafike mapema tu enjoy pamoja. Ni mwezi wa wapendanao bado. Kwa hiyo tunaelekea kufunga sasa mwezi wa wapendanao, tunaelekea kufunga mwezi wa wapendanao. So
Sawa, mwezi wa wapendanao, mtu na mtu na mtu wake. Dress code mara nyingi sana kwa Valentine huwa inakuwaga dress code ya rangi nyekundu, mara nyingi tumezoea hivyo. Hatujafahamu kwenye hii show umeweka dress code specific kwamba watu watupie namna fulani.
Dress code ni kuvaa kupendeza tu. Ukumbi ni same class, alafu siku ile ni Jumamosi, vaa pendeza tu. Tunavaa tunapendeza, tuna enjoy muziki mzuri.
Leo ni siku yako ya kuzaliwa, ambapo labda unapeleka ujumbe gani kwa dunia kabla ya kufika siku ya onyesho, lakini leo ni siku yako ya kuzaliwa, kuna nini unasemaje?
Oh yeah. Yeah, nashukuru tumefanya hiyo press na waandishi siku ambayo nimezaliwa tarehe 21. Cha kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anatulinda, yeye ndo anafanya tunaamuka kwa nguvu, katufikisha paka hii leo ni kwa nguvu zake. So nashukuru Mwenyezi Mungu, leo ni siku yangu kuzaliwa. Kwa hiyo na furaha pia nashukuru watu wote ambao wanatusupport, wananisupport sababu hapa ndo nafikisha 20 years kwenye game, sio kitu kidogo sana. Tangu nitoe song yangu ya kwanza Tanzania ilikuwa kama 2005 hivi, kwa naenda kuingia miaka 20 kwenye game. So na sio rahisi. Sio rahisi kuona mtu kukaa kwenye game miaka nyingi alafu bado tupo requested kwenye ma event mbalimbali bila kutengeneza ma attention, bila kuonekana kwenye media, lakini tunashukuru Mungu tuna nafasi. Sababu vijana unaweza kukuta mtu anakaa miaka miwili mitatu kwenye game alafu basi. Au unaweza kukuta mtu labda ana hit lakini hapati show. Kwa hiyo kuna tofauti ya hii game ina siri nyingi sana. Unaweza ukaita alafu watu wakupi thamani ya kwamba wewe tunaweza kukualika kwenye matamasha. Hiyo nao ni kitu kingine. So sisi tumeweza kukaa kwenye game muda mrefu, au pia tumeweza kuweka heshima ya kwamba show za maana watu tunatuko kwenye ma list za watu ambao wanatafutwa kwenye ma live performance sehemu mbalimbali, kwamba zikitajika wasanii watano kama kuna list za watu watano. Kwa hiyo jina la Christian Bella haiwezi kukosekana kama tumtafute Bella. Labda hiyo niko book. Ni jambo la kushukuru Mungu, nashukuru Mungu, nashukuru mashabiki, kunashukuru watu wote ambao wanatusupport. Ni jambo kubwa. Nafikiri miaka yangu 20 nataka nifanye jambo pia kubwa inshallah. Kwa hiyo nataka nifanye jambo kubwa ili nirudishe pia shukrani kwa mashabiki zangu kwa kufanya jambo moja la maana, kufanya show kubwa, Kwa hiyo na vitu vingine vidogo vidogo pembeni ambazo zitahusika na miaka 20 na Christian Bella kwenye game. So utaratibu zitakuja inshallah. Tutaleta program kama tutafanya nini na nini na nini na nini na nini. Yeah. Maswali.
Labda tufahamu pengine miaka mingine huwa unasherehekea kwa namna gani hasa siku yako ya kuzaliwa?
Okay, mimi kusema kweli mimi sisherekeagi, mimi sifanyagi mapari eh. Mimi sikuagi mtu wa mabatabata sana. Sio kwa vibaya, lakini kwa mimi nasherehekea birthday yangu nakuwa na chill tu. Nashukuru Mwenyezi Mungu ikiwa kwa mfano nitaenda mimi sana mimi kuongea na Mungu sio mpaka niende kanisani. Kwa hiyo mimi namna gani najua kucommunicate na Mungu. Kila siku najua namna ya kucommunicate na Mungu. So kuna vitu ambao namshukuru Mungu na sio lazima niende kutoa msaada kwa sababu ni birthday yangu. No. Kwa hiyo mimi najua namna gani kutakuwa nashukuru Mungu. Lakini sifanyagi sana kwamba birthday yangu nifanye mapari nini na nini na nini, no. Huwa mara nyingi nasherehekea birthday yangu kwa kuchill tu home, maybe marafiki tunakaa tu, kwa sababu kila siku huwa tuna enjoy tu life. Kwa tuna enjoy maisha ambayo ya kawaida ambao kama kila siku. Kwa wana wanaweza kaja wale ambao kwa around mimi tuweze kuenjoy pamoja tu, lakini sio ile kwamba tu hivi yani tuoneshe kama leo ndio siku yangu special, kwa sababu kila siku ndo tunazaliwa, tunalala, tunaamka. Naelewa kwamba ni Mungu tu. Kwa hiyo siwekagi hiyo kama siku special, kama nifanye tukio kwa sababu ni my birthday. Hiyo ndio lifestyle yangu. Kwa mfano leo tumefungua studio yetu mpya. Hiyo ni mada nyingine. Kwa tumefungua studio mpya leo, tutakuwa studio CBO Music na record label yangu ambao tumeiletea studio mpya, tumeleta studio mpya. Kwa leo tutakuwa pale tunaifungua, iko Sinza pale. So hata watu wengine siku watapata nafasi, waandishi mweza kapita pale. Lengo la studio yetu mpya ni kwa ajili ya tu kuongeza speed kwenye kazi zangu za music, alafu pia kusimamia vijana ambao wana talent. Unajua mtaani kuna watu wana talent and then hawajui, hawana watu wa kuwasupport. Kwa hiyo tutajaribu pia kuangalia vijana ambao wana talent ambao wanahitaji pia support, kama wanastahili, kama wana vigezo, tutadeal nao pia kama record label, lakini sana sana kwa ajili ya kuongeza speed kwenye kazi zangu za music. So kama leo hivi tumefungua, alafu ni birthday yangu, nitakuwa pale na marafiki tu, sio party, lakini tutakuwa tuna chill tu, yani vitu vidogo vidogo vitakuwepo, sio mbaya.
Sasa kufanya kazi na Malkia wa Taarabu Tanzania Khadija Kopa kwa namna yoyote tunaiona kama ni heshima na pia ni hatua kimuziki, yaani mpaka amefika hatua mnaweza mkafanya kitu ni stage. Kwako wewe unaichukuliaje hii nafasi ya kwenda kukutana kwenye jukwaa moja na Malkia wa Taarabu Tanzania Bi Khadija Kopa?
Ya kwanza ni nashukuru sana, ni mtu ambaye tumemkuta kwenye game, ndio vitu nilikuwa naviongea hapa. Mtu kukaa miaka nyingi kwenye game sio kitu rahisi, ni jambo la kusifia sana. Umeona? So ni sio mara ya kwanza, tushakutana kwenye stage mbalimbali, tushafanya naye kazi, mara nyingi tumepata share pamoja pia. Tushapanda paka mikoani, mpaka hapa da bungeni.
Bungeni.
So ni jambo ambalo mimi nashukuru sana. Mimi Mama Khadija ni mtu ambaye namuheshimu sana. Kitu kilichobaki ni kwetu kilicho na deni fulani ya kufanya naye kazi. Kilichobaki tu mimi ni tushafungua studio, ndio maana nilikuwa nataka studio. Kwa hiyo hapa tu nimempa kabisa mwaliko kwa muda wote nitamuhitaji kwenye kazi mpya, ndio kitu ambayo nafikiri itakuwa very special yeye kushirikiana mimi kwenye ngoma moja. Kama kuimba tushaimba stage moja, tushafanya mashow, imebaki tu niandae kitu moja amazing sana, nimwalike atie baraka, tulete kazi. Ni mtu ambaye amekaa muda mrefu kwenye game na paka leo hii ni mtu ambaye bado anaitwa kwenye matamasha mbalimbali. Kwa hiyo ni jambo la kusifia. Sio kila mtu anakaa muda mrefu hivi kwenye game. It's not easy. Yeah.
Mwenye kujua hakosei na mkulima hafundishwi kulima. Kujiandaa labda gauni, kujipura nini na nini. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tu atupe afya, atupe rehema zake, siku hiyo tufanye kazi vizuri, watu waje kwa wingi na show ifanikiwe, ndio tunachoomba sana sisi wasanii. Na mimi nawashukuru vijana wangu kwa kukumbuka kama mimi mama yao nipo. Bella mimi nishafanya naye kazi sana na Dodo ni mtu wangu sana. Amekumbuka kama mimi nipo, kanipigia, nimemuitikia.
Kwa hiyo insha Allah Anania namuona hapa, sijui kama naye yupo, maanake naye ni mshawishi wangu mkubwa naye. Kwa hiyo tarehe 24 tutakuja hapa, tutafanya kitu na tutafanya show nzuri nadhani. Watu wa Mavoko, sisi wote ni watu wa Mavoko sisi.
Yeah.
Sisi sio watu wa wasiwasi. Si Bella sio mie, sisi wote ni watu wa Mavoko. Na nilisikia umemuuliza kuhusu habari ya nyimbo ya pamoja. Bella siku nyingi ameshaniambia kama anahitaji tufanye nyimbo ya pamoja, lakini bado tu nadhani siku ilikuwa bado haijaandikwa. Lakini inshallah iko siku tutafanya.
Yeah.
Sawa sawa. Vizuri.
Tarehe bwana.
Nimewaita kwa sababu ya tukio itakayofanyika tarehe 24 mwezi huu wa pili mwaka 2024. Nafikiri mnafahamu kwamba ni mwezi wa malavidavi. Sasa tumejaribu kuwapa kitu ambacho kinakuja tofauti kidogo, kwamba ni siku ya kumbukumbu ya kukumbusha wale wapendanao siku yake ya kwanza kukutana na kuanzisha mahusiano. Kwa hiyo ni siku ya kukumbuka walianzia wapi, walizungumza nini. Moja kwa moja tumeambatanisha na burudani ya wasanii ambao wanakubalika. Ndio maana show hii tukaita Mr and Mrs Night. Kwa upande wa burudani, kwa ma Mrs anayeongoza ni mamangu Bi Khadija, upande wa mamista ni Christian Bella. Karibuni sana, tuendelee.